Mwanaume, kama una changamoto hii nisikilize vizuri. Unaenda kujisaidia haja ndogo, mwishoni unakuwa unatokwa na manii, au mwanzo tu kujisaidia haja ndogo inaanza kutoka manii kwanza, kisha unakuja ule mkojo wa kawaida. Au unajisaidia haja ndogo mwanzo mpaka mwisho, lakini ikifika mwishoni ndio unatokwa na manii. Ama ukienda kujisaidia haja kubwa, kuna wakati unakuta inaanza kutoka manii kisha ndio inakuja mkojo, ama baadaye unaweza kujikuta kwamba kuna manii yanatoka mwishoni. Sababu ni nini ya kutokwa na manii wakati wa kujisaidia haja ndogo ama wakati wa kujisaidia haja kubwa kwa mwanaume? Zipo sababu tatu ambazo zinaweza kufanya kwamba mwanaume akatokwa na manii wakati akijisaidia haja ndogo ama haja kubwa. Sababu ya kwanza inayomfanya mwanaume atokwe na manii wakati wa kujisaidia haja hizo mbili, sababu ya kwanza ni kuteteleka kwa tezi. Tezi huwa inateteleka vipi? Sasa huenda ulishiriki tendo la ndoa lakini ulichelewa kumaliza na bado ukawa una hamu ya kuendelea lakini haukuendelea. Kwa wale wenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, unaweza kujikuta kwamba unahitaji kuendelea, una hamu ya kuendelea lakini nguvu zimeishia kuendelea. Sasa kuna wakati zile tezi ndio zinakuwa zinatoa ule uteute na kubakia katika ule mshipa wa mkojo, yani urethra inabaki katika ile tundu ya mkojo. Sasa unapoenda kujisaidia baadaye, lazima taanza kutoka manii kwanza, kisha ndio yaanze kutoka haja ya kawaida. Ama unaweza ukajisaidia vizuri alafu baadaye mwishoni ukajikuta kwamba unatokwa na ile manii. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuna wengine wale wataalamu wanaopenda kuangalia pornography, picha ama video za ngono. Hii inaletea athari sana, kwanza katika mishipa yao ya uzazi kuweza kupata athari na kuweza baadaye kujikuta kwamba hata anapoenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa lazima ianze kutoka na manii, kwa sababu amekuwa ametamani kwa muda mrefu na hakupata sehemu ya kumaliza ile haja yake. Yaani pindi unapokuwa unaangalia pornography, unajikuta kwamba una hisia kubwa ya kuweza kufanya mapenzi, na kwa sababu uko peke yako, upo wewe na simu yako, hamna sehemu ile ya kumaliza ile haja yako. Kwa hiyo tezi huwa ina kawaida ya kuweza kutoa ule uteute kwa ajili ya kuweza kuandaa hata mishipa ile ya manii iweze kufunguka na iweze kutoa manii vizuri kabisa vile ipasavyo. Sasa hii inakuwa ni sababu mojawapo, kwa sababu tayari mishipa yote ya manii na kila kitu imeshafunguka, lakini wewe hauna sehemu ya kwenda kumaliza ile haja yako. Kwa hiyo baadaye utakapopata haja, unaweza kujikuta kwamba inaanza kutoka manii kisha inakuja haja yako unayohitaji. Na inaweza ikawa isiwe tatizo la mara moja, inaweza kurudia hata mara mbili, mara tatu, mara nne ndani ya siku moja au siku tatu mfululizo. Hiyo hali inaweza ikakutokea. Kwa hiyo inaweza kawa ni tatizo ama si tatizo, lakini inaweza ni sababu za kujitakia mwenyewe. Lakini nyingine si sababu ya kujitakia. Hii ni ya tatu, si sababu ya kujitakia. Mara nyingi wenye tatizo la hernia pamoja na tezi dume, hii huwa inawakuta sana kutokana na changamoto yao ya tezi dume, kutokana na changamoto yao ya hernia. Sasa hii inakuwa inasababisha sana kuweza kutokwa na manii wakati kujisaidia haja ndogo ama wakati wa kujisaidia haja kubwa. Kwa hiyo hii kwa upande wao ni tatizo kubwa sana. Lakini niwakumbushe tu kwamba tezi dume una uwezo wa kuitibu bila kufanyiwa operation. Hernia unaweza ukatibu bila kufanyia operation, lakini tunaiangalia hii hernia imefikia katika engo gani. Kuna engo ikifika tunakwambia kwamba hapa nenda kafanya operation kutokana na hiyo hernia yako kama imekuwa sana ama vipi. Sasa mimi ni mshauri ninaye kushauri kila siku, mtaalamu Witch Doctor. Dawa zipo tayari zimeshaandaliwa. Kama unahitaji dawa, iwe dawa ya tezi dume, dawa ya hernia, dawa za nguvu za kiume, tiba ipo. Nipigie simu 0752 1638 38. Wale mliokuwa nje ya nchi taanza kutumia kodi jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.